Mambo vipi mdau wa soka? Asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu lililoko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe. Unakuwa upitwi na taarifa zetu pindi tunapoweka kwenye chaneli yetu ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza unaingia Winner Media, basi jua umepitwa na taarifa nyingi, na hili usiendelee kupitwa na taarifa zetu. Cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, bonyeza maneno mekundu yaliyoko chini ya video hii yaliyoandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele, unakuwa upitwi na taarifa zetu pindi tunapoweka kwenye chaneli yetu ya Winner Media. Bana, unafahamu sakata la wekundu wa Msimbazi na Young African watani wa jadi, kilichotokea jana baada ya mchezo huo kuweza kuahirishwa muda na hatimaye kuweza kuahirishwa moja kwa moja. Unafahamu kwamba kulikuwepo na matatizo ambayo yaliweza kujitokeza pale ambapo Young African aliweza kutoa timu yake na kuondoka na mashabiki wake na kitendo kinachoonekana kama kususia mechi. Sasa kuna maamuzi ambayo shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF limeweza kuyatoa kwa watu wawili wote hawa, wanazungumzia Simba na Yanga. Sasa watu walikuwa wanajiuliza kuhusiana na vile viingilio ambavyo mashabiki waliweza kutoa, pia walikuwa wanauliza na maswali kuhusiana na Simba kuweza kupewa pointi 3 iko vipi, kwa sababu Yanga aliweza kuondoa timu yake uwanjani. Ni kitendo ambacho kinachoonekana kama kuweza kususa mchezo huo na kuweza kugomea maamuzi ambayo yaliweza kutolewa kwamba achezwe mchezo huo uchezwe saa 1. Sasa na kuhusu vile viingilio vya mashabiki ambao walikuwa wametoa, unafahamu kuna watu waliweza kutoka sehemu mbalimbali duniani, wengine walikuwa wakitoka nchi za Afrika hapa hapa, na wengine wakitoka mbali kuja kushuhudia mtanange huu. Unafahamu kwamba ubora wa dabi hii ya Kariakoo umeweza kuwagusa watu wengi sana barani Afrika. Sasa shirikisho limeweza kutoa taarifa kuhusiana na haya maamuzi mawili, kuhusiana na fidia za viingilio vya mashabiki na pointi za Simba. Sasa tuanze na swala la pointi za Simba. Bana, unaambiwa kwamba kiongozi ndani ya TFF amethibitisha kuweza Simba kupatiwa pointi 3, lakini muda sio mrefu itaenda kutaarifiwa kwamba Simba atapewa pointi 3 baada ya mchezo huu kuahirishwa, na sababu ambazo zimeweza kukaa kwenye kamati na kuweza kutoa maamuzi ni kutokana na kitendo cha Young African kuweza kuondoa timu na mashabiki kuonekana kama yeye ndo ameweza kuchochea gemu hiyo kuweza kuahirishwa. Kwa hiyo Yanga wao watanyang'anywa pointi 3 na kuweza kubakia patupu. Na vipi kuhusiana na viingilio vya mashabiki ambavyo walikuwa tayari wameshaweza kulipia na wengine walikuwa bado wanaingia na wengine bado walikuwa majumbani kwa sababu muda uliweza kusogezwa, wengine wakaanza kusubiria muda ufike. Sasa TFF pia wameliona hilo na kuweza kufunguka na kusema kwamba kuhusu viingilio vya mashabiki Young African watafanya kulipia fidia pia na kulipia fidia kwa chochote kile ambacho kimeweza kutokea kwenye mchezo huu ambacho kikaonesha kwamba kimeweza kufanya iingie hasara, ikiwa ni timu ama ikiwa ni viongozi ama mashabiki, watu wote wataweza kufanyia utaratibu wa kuweza kurudishiwa fidia kutokana na mchezo huo kuweza kuahirishwa kutokana na sababu ambazo zimetengenezwa chini ya Young African, kwa sababu unafahamu wao ndio walianza kuleta sintofahamu baada ya kuweza kupingana na maamuzi ambayo yaliweza kutolewa na shirikisho la mpira TFF chini ya wizara kuhusiana na masuala ya kuweza kusogeza muda, na ndipo Young African wao wakaweza kuchapisha barua yao wakipinga maamuzi hayo na kutambua mchezo huo kwamba unapigwa majira ya saa 11, na kitendo hicho wakafanya kuweza kuingiza timu saa 11 wakisubiri Simba Sport Club, lakini mwisho wa siku wakaweza kunyanyua na mashabiki wao. Walipoingia Simba wao wakafanya mazoezi, lakini hatimaye Young African wakaweza kuligomea sakata hilo la kuweza kucheza saa 1. Kwa hiyo hicho ndio kilichoweza kutokea mpaka maamuzi haya kuweza kuchukuliwa kwamba Yanga atalipa fidia viingilio vya mashabiki, huku mnyama Simba akiweza kupewa pointi 3. Kwa hiyo mchezo huu ndio tayari umeshatoka, hivyo hauwezi kurudiwa tena. Weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment.